Wewe Bwana wa kuabudiwa, ni wewe Bwana wa kuinuliwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Bwana wa kuabudiwa.
Njooni tumsifuni Mungu aliye Mwenyezi, Mfalme wa popote mbinguni na duniani. Kwa sauti kuu wote wamsifu Mungu, kumpigia mfalme Yahweh. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Na tuianze ibada hii, ibada ya siku ya Bwana ya 16 baada ya utatu. Tuianze kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tutashirikiana kusoma Zaburi ya 115, mstari ni ule wa kwanza mpaka ule wa 11. Zaburi ya 115 aya ya kwanza hata ile ya 11. E Bwana, kutukuza usitutukuze sisi, bali ulitukuze jina lako kwa ajili ya fadhili zako, kwa ajili ya uaminifu wako. Lakini Mungu wetu yuko mbinguni, alitakalo lote amelitenda. Zina vinywa lakini havisemi, zina macho lakini hazioni,
Zina masikio lakini hazisikii, zina pua lakini hazisikia harufu.
mikono lakini hazishiki, miguu lakini hazitembei, wala hazitoi sauti kwa koo zao. Enyi Israeli, mtumainini Bwana, Yeye ni msaada wao na ngao yao. Mstari wa 11 tusome kwa pamoja. Enyi mumchao Bwana, tumainini Bwana, yeye ni msaada na ngao yao. Tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunalitukuza jina lako Jehova, tunalihimidi jina lako Jehova, jina lenye uweza na nguvu na mamlaka yote, jina ambalo kwalo sisi tunakuwa salama, jina ambalo kwalo sisi tunajazwa vilivyo vya kwako, jina ambalo kwetu sisi ni mlinzi, jina ambalo kwetu ni kuu, ni jina lipitalo majina yote. Hakuna jina lingine tulilopewa isipokuwa ni jina moja tu la Yesu Kristo, ndilo tunalolifahamu. Na kwa jina hilo Jehova tunakuja mbele zako tukiwa na kila sababu ya kukushukuru. Asante Mungu, asante mlinzi, asante msaada, asante mchungaji mwema. Asante kwa jinsi ulivyotutunza kwa mwezi mzima uliopita, mwezi wa Septemba. Tulikuona Mungu ukibariki, tulikuona Mungu ukiponya, tulikuona Mungu ukiokoa, tulikuona Mungu ukihuisha, tulikuona Mungu ukifariji. Na sasa Mungu, kwa neema yako umetupa mwezi mwingine zaidi sana kwa Jumapili hii ya kwanza ambayo ni lango la Jumapili zote za mwezi wa Oktoba. Asante Jehova kwa neema hii ambayo umeifunua kwetu. Asante Mungu kwa ajili ya neema hii ambayo umeiachilia kwetu. Tunakushukuru kwa kutulinda sisi pamoja na watoto wetu. Na kwa jinsi tulivyo Mungu ulivyotubariki na kwa baraka zako za mwilini na za rohoni, Mungu tumekuja na watoto wetu katika ibada hii. Tunakushukuru Jehova kwamba hata wao uliwalinda, hata walipokuwa katika shule na masomo uliwalinda, na wao umewapa tena Jumapili ya kuja kukuabudu wewe mahali hapa. Mungu mtakatifu, tunakushukuru. Tunaendelea kuwakabidhi watoto wetu hawa mikononi mwako. Endelea kuwabariki, endelea kuwatunza, ukawalinde na yule mwovu, ukawaepushe na majaribu yote ya kila aina ya yule mwovu katika jina la Yesu. Mungu, ukapigane nao wanaopigana na watoto wetu, katete nao wanaoteta na watoto wetu, kawapige upofu wanaofuatilia hatua za watoto wetu kila wanapopita katika jina la Yesu. Maadui na watesi wa watoto wetu wakanyamazishe kimya kule kuzimu na wakanyamaze milele. Na watoto hao Mungu tunaendelea kuwakabidhi katika kiganja cha mkono wako, maana mkononi mwako Mungu siku zote wanakuwa salama, mkononi mwako wanalindwa, wanatunzwa, wanahifadhiwa na kuchungwa vyema. Asante hata kwa ajili sana wakati huu wanapoelekea madarasani, e Bwana, kwa ajili ya ibada yao tunawakabidhi mikononi mwako. Roho Mtakatifu, kile ambacho umewaandaa kuwafundisha ulichowaandalia ukawafundishe, maana umesema watoto wetu watafundishwa na wewe. Asante kwa ajili ya walimu wetu e Bwana, ambao Mungu pia umewaandaa kwa ajili ya kuandaa viongozi wa kesho na taifa la kesho na kanisa la kesho. Tunakushukuru Mungu kwa kibali ambacho umewapa walimu hawa e Bwana. Endelea kuweka neno la hekima na maarifa kwa ajili ya watoto wetu wajifunze, na kwamba wakishajifunza na kulelewa katika maadili ya kwako Yesu hawataacha hata watakapokuwa wazee. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunawakabidhi mikononi mwako. Asante hata kwa ajili ya wote ambao tumefika katika ibada hii kwa ajili ya kuja kukusifu na kukuabudu wewe Mungu. Tunaachilia ibada hii mikononi mwako. Ibada hii Mungu ikaongozwe na wewe. Roho Mtakatifu kautuhudumie Mungu, na utatu wako katuhudumie Mungu. Asante kwa sababu upo katikati yetu, maana umesema katikati yetu utatembea na unakwenda kuhudumia watoto wako kwa jinsi ya ajabu. Kwa utukufu wa jina lako takatifu tunajikabidhi kwako na kuikabidhi ibada hii mikononi mwako, tukiomba na kushukuru kwa jina la Yesu. Amen. Bwana nasikia kwamba umebariki wengi, nami nakuomba sasa nibariki na mimi, na mimi, oh, na mimi, na mimi Baba, nibariki na mimi. Pokeeni baraka za Mungu. Bwana Mungu awabariki na kuwalinda. Bwana awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Bwana awainulie uso wake, awape amani. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen watoto. Amen. Uso.
Mungu ende pamoja nanyi mkajifunze neno la Mungu kwa furaha. Mungu awabariki sana. Watoto wetu wanapotoka, niombe kwaya kuu wataimba, baada ya hapo Ebeneza wataimba.
Tuombe. Mungu wa neema, umetupa akili ili tukujue wewe, mioyo ili tukupende wewe, na sauti ili tuimbe sifa zako. Twakuomba utujaze na Roho Mtakatifu wako ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kukuabudu katika roho na kweli. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Wapendwa watu wa Mungu, Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na umpende na jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Tukisema kwamba hatuna dhambi tunadanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata tusafishe dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, tufungue mioyo yetu, tumuungamie Mungu dhambi zetu, hali tukiwa tumesimama, lakini ndani ya mioyo yetu tujinyenyekeze mbele za Mungu wetu, tukijua kwamba Mungu ni mtakatifu na sisi ni wenye dhambi. Tutatumia ungamo namba 3 katika vitabu vya Tumwabudu Mungu wetu. Kiti chako cha rehema nitazama magoti pale mimi nisamehewe, mwite Yesu. Oh Yesu, naomba, naomba, unapozulu, napozulu wengine, Bwana usinipite, mwite Yesu wako. Yesu, oh Yesu, naomba, naomba, unapozulu, napozulu wengine, ewe Bwana usinipite. E Bwana, toka vilindini nimekulilia. Bwana, usikie sauti yangu, masikio yako na yasikilize sauti ya pole zangu. Bwana, kama wewe ulihesabu maovu, ee Bwana, ni nani aliyesimama? Lakini kwako kuna msamaha, ili wewe uogopwe. Kwa hiyo, ee Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yangu. Ungamo hili likiwa ni la kweli, na mkitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili ya Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, ninawatangazia ya kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu amen. Sikustahili jambo hili, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Ee Mungu wangu Mfalme, nitakutukuza.
Na siku ya Bwana ya 17 baada ya Pentekoste, aya ya siku inasema hivi: Mwokozi wetu Yesu Kristo alibatilisha mauti na kuufunua uzima na kutokuharibika kwa ile Injili. Na tuombe. Mungu Mwenyezi, twahangaishwa na adui yetu mauti, wala pasipo wewe hatuwezi kushinda. Twakusihi utuamshe ili tukutumaini wewe, tupate msaada wako. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tusikie somo la kwanza litakalosomwa na mzee aliandaliwa. Karibu mzee kwa ajili ya somo la kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Somo letu la kwanza tunalipata kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 16 mstari wa 35 hadi ule wa 40. Matendo ya Mitume mlango wa 16 mstari wa 35 hadi ule wa 40. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Kulipopambauka, makadhi wakawatuma wakubwa wa askari wakisema, waacheni watu wale waende zao. Yule mlinzi wa gereza akamwarifu Paulo maneno haya akisema, makadhi wametuma watu ili mfunguliwe. Basi sasa tokeni nje, enendeni zenu kwa amani. Paulo akawaambia, wametupiga mbele ya watu wote bila kutuhukumu, na sisi tu Warumi. Tena wametutupa gerezani, na sasa wanataka kututoa kwa siri? Sivyo, lakini waje wenyewe wakatutoe. Wakubwa wa askari wakawapasha makadhi habari za maneno hayo, nao wakaogopa waliposikia kwamba hao ni Warumi. Wakaja wakawasihi, na walipokwisha kuwatoa nje, wakawaomba watoke katika mji ule. Mstari wa 40. Nao wakatoka gerezani wakaingia nyumbani mwa Lidia, na walipokwisha kuonana na ndugu wakawafariji, wakaenda zao. Hili ndilo neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu. Neno la Mungu ni taa na mwanga wa njia zetu, basi na katumulikie mahali popote pale tutakapokuwa. Tuimbe haleluya. Tukiri pamoja imani yetu ya Kikristo inayotuunganisha sisi na Wakristo wote katika ulimwengu wote, imani ile ya mitume. Na mwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, na mwamini Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Na mwamini Roho Mtakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Tafadhali washirika tukae.
Twende tumpigie Bwana makofi. Twende wote. Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri. Kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri. Sema nina siri naye, Nifike
Mbinguni nimuone Eliya, nifike mbinguni nikamwone Yakobo, nifike mbinguni nikamwone Yesu. Baba nibebe,
Yesu.
nichukue mbinguni salama.
Wa kuabudiwa, ni wewe Bwana wa kuinuliwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Bwana wa kuabudiwa, ni wewe Baba wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina Asubuhi ya leo naomba neema yako ikanibebe sahi katika kujifunza neno lako lile ulilokusudia kwa ajili yangu na uzao wangu, katika jina la Yesu. E Mungu uliye hai, roho yoyote iliyoambatana na mimi katika ibada hii yenye lengo la kuzuia nisiweze kusikia au nisiweze kuelewa kile unachotaka nikielewe, ninakwenda kinyume nayo saa hii kwa damu ya Yesu. Kila operation za kipepo, za kichawi katika ulimwengu wa roho ninaziondolea uwezo wao na mamlaka yao na nguvu yao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba yangu, asante kwa ajili ya saa hii. Umetupa siku nzuri, siku ambayo imejaa baraka na neema. Tufundishe neno lako ili kila aliye mahali hapa akaweze kusikia, akaweze kujifunza neno lile ambalo umelikusudia kwa ajili yetu, kiwe chakula kitakachotupa nguvu za kiroho zitakazotusaidia kuelekea mbele zaidi ya hapa tulipo, katika jina la Yesu Kristo. Na kanisa tuseme amina. Tukae chini ya uwepo wa Bwana. Mshangilie tena Yesu kwa makofi mengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema pamoja nami, siku kuu ya mavuno. Siku kuu ya mavuno, kuna namna ambavyo watu wengi wanaitafsiri au kuna namna ambavyo watu wengi wao wanaielewa kwamba hivyo ndivyo sikukuu ya mavuno. Nilikuwa sharika moja pale Mwanza, nafikiri mwezi wa 7 kuelekea mwezi wa 8, mama mmoja akawa ananiambia hivi, sikukuu ya mavuno sinaweza nikaahidi. Yaani anadhani kwamba ni kama mchango fulani ambao unaweza ukaahidi kwamba mimi nitachangia kiasi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisikia watu wengi wanavyoizungumza sikukuu hii ya mavuno, utaelewa tu kwamba hawajapata kuelewa vizuri. Sasa kuna watu wengine wakaniambia huu utakuwa ni ratiba, amini ni mbinu za kanisa zenye lengo la kusaidia watumishi ili wapate vitu au kitu kutoka kwako mfanyabiashara, mkulima, mfugaji. Mwambie jirani yako sivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maelekezo ya Mungu mwenyewe ili kwamba wewe Mkristo uweze kupata baraka za ufalme. Sema baraka za ufalme. Asa angalia kitabu kile cha Kutoka ule mlango wa 23 alafu ule mlango mstari wa 16. Kitabu cha Kutoka ule mlango wa 23 mstari ule wa 16. Tusome pamoja hapo. Tumeshapata wote. Kitabu cha Kutoka 23 alafu 16. Kwa wale ambao hawajapata kitabu cha Kutoka, kiko mwishoni mwa kabla hujafika Ufunuo ndio Kutoka ilipo. Sisi tushapata hapo. Haya, tuanze kusoma. 1, 3, twende. Tena sikukuu ya mavuno haya, malimbuko ya kazi zako za kupanda mashambani. Tena sikukuu ya kukusanya mwisho wa mwaka, hapo utakapokusanya hayo uliyoyataabikia shambani. Amesemaje? Sijasikia sawa sawa mimi. Ngoja nisome mwenyewe, labda nyinyi mnanichanganya. Anasema tena sikukuu ya mavuno hayo, malimbuko ya kazi zako za kupanda mashambani. Tena sikukuu ya kukusanya mwisho wa mwaka, hapo utakapokusanya hayo uliyoyataabikia Shambani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukitafakari kidogo utaona ya kwamba haya ni maelekezo ambayo Mungu alikuwa anawapa wana wa Israeli, na alikuwa anawapa maelekezo ya vitu vya mashambani. Kwa sababu gani? Nyakati zile ni tofauti nyakati tulizo nazo. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati zile hapakuwa na mabenki, hapakuwa na Balesa, hapakuwa na Maendeleo Bank. Kwa hiyo uwekezaji wa wana wa Israeli ulitegemea kazi za mikono yao, kwa maana ya mashambani, lakini pia na ufugaji ulitegemea hivyo. Kwa hiyo hata maelekezo walikuwa wanayapata ni maelekezo yanayotolewa kwa wakulima na kwa wafanyakazi, kwa maana ya wafugaji. Bwana Yesu asifiwe. Angalia ile Kutoka 23:18, Kutoka ule mlango wa 23 alafu ule mstari wa 18, anasema hivi: usisogeze damu ya dhabihu zangu pamoja na mkate uliotiwa chachu, wala mafuta ya sikukuu yangu usiache kusalia hata asubuhi. Ya kwanza ya malimbuko ya nchi yako utayaleta na kuyatia ndani ya nyumba ya Bwana Mungu wako. Usimtokose mwanambuzi katika maziwa ya mama yake. Hasa nilikuwa nataka nikuonyeshe kile kitu ambacho tumekiona pale juu anaposema ya kwamba malimbuko ya nchi. Sema nchi. Unaposikia neno nchi, najua mnajua maana yake, anazungumza ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hao watu walikuwa wanapewa maelekezo ya kile ambacho wanakifanya. Ni tofauti kabisa na nyakati tulizo nazo. Hata hapa nikiwaambia tu kwamba wangapi hapa ni wakulima, unaweza usiwapate wakulima au ni wafugaji, lakini ni zile tu kwa ajili ya kitoweo, kwa ajili ya familia, lakini sio kwa maana ya kibiashara. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nyakati hizi Mungu anaposema leta mavuno, hamaanishi tu mifugo, hamaanishi tu mahindi au mchele na kadhalika. Anamaanisha kitu chochote kinachotoka kwenye uwekezaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Kitu chochote kinachotokana na uwekezaji wako, hicho ndio nasema kilete nyumbani mwa Bwana siku ya mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Angalia tena Kutoka 24:22, 34:22, 34 alafu 22. Tumeshafika hapo wote? Nimesema kutoka ngapi? Mmefika hapo kweli? Hebu tusome. Sawa. Ngoja mimi nipate vizuri. 34:22. Anasema nawe utaitunza sikukuu ya majuma hayo, ni ya malimbuko ya mavuno ya ngano na sikukuu ya kukusanya vitu mwisho wa mwaka. Afu hapo anasema 23, mara tatu kila mwaka watu waume wake wote watahudhuria mbele za Bwana Mungu wa Israeli. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo Mungu ameviweka kwenye maisha ya mwanadamu, lakini vina lengo la kumsaidia huyu mwanadamu kupiga hatua kwenye maeneo ya maisha. Lakini pia Kuvuka kwenye vikwazo ambavyo huwa mwanadamu wakati mwingine anaweza akakutana navyo katika safari ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, sadaka hii inaonyesha heshima yako kwa Mungu, ukitambua ya kwamba umefadhiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kwenye kile kitabu cha Kutoka 4:1. Ni Mwanzo ule mlango wa 4 alafu ule mstari wa kwanza. Biblia inasema Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima wa ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta mazao ya kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Kaini na akamtakabali Habili na sadaka yake. Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikuonyeshe mambo muhimu ambayo huwa watu wengi sana wamekuwa wakiyapitia, lakini na maisha ambayo watu wengi wanapitia sasa. Jambo la kwanza, Mungu anapoagiza sadaka ya mavuno, nimekwisha kuambia lengo la Mungu pamoja na mambo mengine, lakini ni kukuinua kiwango chako cha maisha. Lakini ukitafakari hapa, angalia Habili na Kaini wote waliamua kumpelekea Mungu sadaka, kama ambavyo hata wewe inawezekana umejipanga kabisa kwamba nitampelekea Mungu sadaka ya mavuno. Hasa angalia, Habili alileta mazao ya kwanza wa wanyama, lakini pia na Kaini alileta kazi za mikono yake. Maana yake nini? Mifugo. Akaleta sadaka kwa Bwana. Kilichofanya Mungu asipokee sadaka ya Kaini wala mtoa sadaka, si kwa sababu hakuleta sadaka, bali ni kiwango na ubora wa sadaka aliyomletea Bwana sikukuu ya mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Kiwango cha sadaka alichokisogeza Habili kiliamua Mungu aipokee sadaka kwanza, lakini pia ampokee na yule mleta sadaka. Lakini angalia Kaini naye analeta sadaka kwa Bwana, lakini sadaka yake ilikuwa ni sadaka ambayo ni sawa na wale watu ambao ushawahi kuona mtu anaenda kutoa sadaka amekunja ngumi. Ukiona mtu amekunja ngumi, uwe mwelewa. Uwe nini? Uwe mwelewa. Usharika mmoja tulikuwepo, wazee wa kanisa wakasema hawa washarika wanatupa tabu sana. Mzee mmoja wa kanisa akaenda kutafuta chombo cha kutolea sadaka. Alitafuta chombo chenye urefu yani zaidi ya hii hapa, alafu huko chini akaweka bati, alafu huko juu hauwezi kudumbukiza mkono mpaka chini, maanake unakaingiza tu kidogo tu, unakiachia hapa hapa juu, alafu kitakachotokea huko chini utaelewa mwenyewe. Siku ile nilicheka sana. Walianza watu wa nyuma kama tunavyofanya siku zote, si ndio? Watu wa nyuma wakaanza kwenda kutoa sadaka. Baba mmoja nakumbuka alikuwa amevaa suti yake kali sana na tai, alikuwa ni kama mtu wa tatu hivi. Alipofika akaachia kile alichokitoa, unajua kengele ya ibada. Yule mzee alitembea alafu akageuka nyuma kuangalia nini kimetokea.
Mnatutesa sana kuhesabu sadaka, tuna mpaka mikono inapata shida. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kiwango hicho cha sadaka ndicho Kaini alichomletea Bwana kwenye madhabahu. Ni sadaka ambayo haigusi moyo wake, ni sadaka ambayo aitoa akiwa na furaha. Niliwaambia mahali, sadaka yote unayoitoa mbele za Bwana isiyogusa moyo wako haiwezi kugusa moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezi kufanya nini? Haiwezi kugusa moyo wa Mungu. Jambo la tatu, sadaka hii inafungua ukurasa mpya wa maisha. Sadaka ya aina hii inafungua ukurasa mpya wa maisha. Angalia Mwanzo 22:1. Mwanzo 22:1. Mwanzo 22:1, Biblia inasema, ikawa baada ya mambo hayo Mungu akamjaribu Ibrahim. Akamwambia, Ibrahim, naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, kamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mojawapo nitakao kuambia. Ibrahim akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye. Alafu anasema akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka aende mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahim akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akamwambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahim akazitoa kuni na hiyo sadaka, akamtoa Isaka mwanawe, akatoa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahim baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana-kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana-kondoo kwa hiyo sadaka, mwanangu. Basi wakaenda wote wawili pamoja. Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu juu ya zile kuni. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu alifanyaje? Akamweka mwanaye juu ya zile kuni. Nilikuwa na tafakari kipindi fulani, wakati Mungu anasema na Ibrahim kwa habari ya sadaka ambayo anaitaka. Na hii sadaka ambayo Mungu anaitaka kwa Ibrahim, sote tunaelewa kama tunasoma Biblia, ilimlazimu Ibrahim kuisubiri miaka zaidi ya 70 nafikiri, mpaka Sarai akawa mzee ndio Isaka anakuja. Yaani kama kitu ambacho umekitabikia sana, ni kitu ambacho umekitafuta kwa jasho sana, alafu hicho Mungu anasema ninakihitaji madhabahuni. Na Biblia haituonyeshi maumivu ya Ibrahim wakati anapewa ile taarifa, na wala Ibrahim hakwenda kwa mkewe kumuuliza au kumpa taarifa ya kile Mungu anachokitaka kwenye familia.
Lakini namuona Ibrahim akichukua hatua muhimu baada ya kupewa taarifa na Mungu. Na huenda alijua ya kwamba nikimshirikisha mke wangu ataniambia umechanganyikiwa. Na katika hali ya kawaida, kama haumuelewi Mungu sawa sawa, hauwezi kuelewa hiki kitu Mungu anachotaka. Kama haumjui Mungu sawa sawa, hauwezi kuelewa Mungu anaposema nawe kwa habari hii. Kama ushirika wako na Mungu ni wa kiwango cha chini, hauwezi kumuelewa Mungu anapotaka kitu kama hiki. Kama mahusiano yako na Mungu yamelegalega, hauwezi kumuelewa kabisa anapotaka kitu cha staili hii. Lakini aliye na mahusiano, Biblia inasema akamchukua Isaka pasipo kuogopa, pasipo kusita, lakini pasipo kujadili kwamba hivi nikirudi mke wangu akiniuliza Isaka yuko wapi nitamwambia nini? Yaani sawa na wewe mmepambana sana, mke wako umenunua labda Prado, mmetembea nayo tu kama wiki mbili, alafu Mungu akusemeshe wewe baba, nataka hiyo Prado iende madhabahuni. Wakati unakuja ndio Mungu anasema na wewe, wakati unapandisha hapo, wakati unaingia hapa ndio Mungu ameshamaliza kuongea na wewe, anasubiri utekelezaji. Na mke yuko nyumbani na Mungu anakuambia iache hiyo sadaka madhabahuni leo. Kuna mazingira ukiwepo hauwezi kumuelewa Mungu wala hauwezi kumsikia Mungu. Lakini Ibrahim alimuelewa Mungu na akachukua hatua. Akaanza safari yeye na vijana wake wakaenda mwendo wa mrefu kidogo, sababu Biblia inatuambia siku tatu. Alafu akainua macho yake akaangalia ng'ambo, akaona mahali pa maelekezo. Biblia inasema wakakaa wale vijana kwa maelekezo. Alafu Ibrahim akaenda naye na Isaka. Angalia maneno ambayo Isaka anamwambia Ibrahim. Maneno ambayo Isaka akasema na Ibrahim baba yake. Akasema babangu, sema babangu. Naye akasema mimi hapa mwanangu. Akasema tazama moto upo na kuni zipo, lakini yupo wapi mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Ni Isaka anamuuliza Ibrahim swali, na Isaka anasubiria jibu kutoka kwa Ibrahim. Angalia jibu la Ibrahim. Ibrahim akasema Mungu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka, mwanangu. Kwa hiyo Isaka hakuendelea na maswali tena, safari ikaendelea. Biblia inasema walipofika Ibrahimu akajenga madhabahu. Madhabahu ilipojengwa, huenda Isaka alikuwa anaangalia kushoto na kulia, haoni kondoo. Alafu ghafla anaona anakamatwa, yeye ndiye sadaka ambayo Mungu anaitaka. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio sadaka ambayo Mungu anaitaka. Isaka akafungwa, na Biblia inatuambia Ibrahim akatoa kisu, yuko tayari kumtoa mwanaye kwa sadaka. Lakini Mungu akasema no. Tuendelee kusoma kidogo pale chini. Ibrahimu akanyosha mkono wake akakitoa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahim, Ibrahim. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu. Iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Angalia kitu Mungu anachosema. Sikia maneno ambayo Ibrahim anayasikia kutoka kwa Mungu. Yaani Mungu anasema hakika sasa ninatambua ya kwamba unamcha Bwana. Watu wa Bunju B, Mungu anatambua ya kwamba unamcha Bwana. Haleluya. Lakini Ibrahim aliambiwa na Mungu, hakika ninatambua ya kwamba hakika unamcha Bwana.
Mungu iwapo hukumzuilia mwanao wa pekee. Mstari wa 13, Ibrahim akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yupo nyuma ya mwana. Sadaka aliyekuwa anamzungumza Mungu, kana kwamba alikwambia hicho unachokizungumza ndicho utakachokikuta. Bwana Yesu asifiwe. Alipoinua macho yake akaangalia kwenye kichaka, akaona yule kondoo amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahim akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Sasa angalia mstari wa 14. Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Jire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana inapatikana. Mstari wa 15, malaika wa Bwana akamuita Ibrahim mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao pekee, katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki malango ya adui zako. Tunaenda sawa watu wa Mungu? Mungu anaapa kwa kinywa chake kwa ajili ya mtu mmoja ambaye aliamua kutembea pamoja na Mungu na kuona chochote nilicho nacho sio changu bali ni mali ya Bwana. Tunaelewana kanisa? Mungu anaapa, anamwambia angalia mstari vizuri, asema uzao wako utamiliki malango ya adui zako. Uzao sio wewe na familia yako, anazungumza uzao wako, yani baada yako hakuna adui atakayemiliki malango ya uzao wako. Alafu anasema na katika uzao wako mataifa yote ya duniani watajibarikia kwa sababu umetii sauti yangu. Yaani Ibrahim anapokea baraka, lakini inagusa uzao wake wote, unaigusa familia yake yote. Wako wapi watu ambao wako tayari kufanya kitu ambacho Mungu ataamua kuibariki familia yote na familia nzima? Haleluya, watu wa Mungu. Alitoa kitu ambacho ndio cha pekee alichokuwa anakitaka. Ngoja nikupe mfano mmoja. Na miaka 10 iliyopita, mimi unayeniona hapa nilipanga chumba. Nilipopanga chumba, kodi yangu ikawa imeisha kabisa. Alafu bahati mbaya, sema bahati mbaya, mwenye nyumba alikuwa ni mama wa Kichaga. Alikuwa ni mama wa Kichaga. Alinipa taarifa kwamba mtani, kodi yako hujui inaisha. Nikamwambia naelewa. Ikapita siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya tano. Nakumbuka natokea kanisani kufanya maombi asubuhi, narudi nakuta likufuli likubwa liko kwenye kikufuli changu kidogo, yaani ndio limefungwa likufuli bado linaning'inia namna hii. Alafu mama Kichaga tukapishana kwenye korido wakati ndio naenda kufungua chumba, kwenda kwenye chumba changu. Alafu akaingia kwake akasema, unadhani nimekuja mjini kucheza rede? Kweli niko na rafiki yangu na ni pastor huyu jamaa sasa hivi anaitwa Nyenza. Tukakaa kwenye korido, hatujui tufanye nini. Na nilikuwa kwenye mfungo wa siku 21. Nilikuwa nimedhoofika. Nilikuwa nahitaji kulala. Yule mama akaenda zake. Yule mwenzangu akaniambia turudi kanisani. Na sio kwamba nategemea kwamba hela nitazipata baada ya wiki 2 au 3, sijui nitazipata wapi. Kwa hiyo tukaondoka pale na yule mtumishi. Tulipofika Njiani mama mmoja akanipigia simu akaniambia, Dennis, na mizigo yangu imetoka bandarini, naomba utafutie vijana wawili wakaivishushe kwenye ile roli, nitawapa 200,000. Nikakumbuka mwenye nyumba anadai 300,000. Nikasema mama, usitafute watu, nitakuja. Lakini nimedhoofika, nimefunga siku 21 bado hazijaisha. Wakati nakaribia kwenda, na tafakari moyoni kwamba katafute chakula ule ili upate nguvu ya kushinda mizigo. Nikapita kwenye nyumba moja, nilipofika kwenye ile familia, mama akanong'onezana binti yake wa nyumbani pale. Dakika mbili zilikuwa nyingi, akaniletea ubwabwa na samaki, ananiangalia namna hii na chai ya maziwa. Ameweka tu pale mezani. Mungu akanisemesha akaniambia, je, hiyo 200,000 itakutosha kumaliza kodi? Alafu hali ya kula ikaisha. Nikamwambia mama, niko kwenye maombi. Akaondoa haraka. Kabla sijafika pale kanisani, kuna kaka mmoja ni kipofu. Yule kipofu ni rafiki yangu siku nyingi, na ashakuja hapa kuimba siku moja. Anaitwa Peter Sima. Wakati ndio anaanza kuimba, akaambia mtumishi, naomba nije nyumbani kwako. Yeye anatokea Singida, lakini naomba unipie nauli nije, kwa sababu kuna kazi zangu nazifuatilia Kariakoo. Wakati chumba changu kimefungwa na sijui nitafanya nini ili chumba kifunguliwe. Alafu mtu ananiambia nimtumie nauli 40,000. Kweli nikaondoka pale na tafakari, nikafika kanisani, nikakuta mama mmoja amekuja amepaki gari lake pale. Alafu akaja kwangu akaniambia, mtumishi, naomba unisaidie maombi, nina biashara yangu na nimeifungua mahali. Kaambia sawa. Mama akaleta kiti tukakaa. Akasema tuambatanishe na sadaka. Sema sadaka. Akatoa pochi yule mama, akaanza kuhesabu 10,000 ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mimi nasema Mungu wangu, hii ndiyo kodi. Akafika kwenye 50,000 akaikunja namna hii. Nikaanza maombi, nilipiga maombi. Nilipiga maombi. Mama aliponyanyuka tu nikamkumbuka Mchaga. Nikampelekea kodi yake Mchaga walau ya mwezi mmoja. Kabla sijaondoka pale, Mungu akaniambia ni ya yule aliyekutumia aje. Hiyo ndio peke yake niliyokuwa nayo mfukoni, sikuwa na kitu. Alafu hata chakula chenyewe, chakula siku hiyo sikuwa nacho. Mungu ananiambia naitaka hiyo sadaka umtumie yule aliyekuomba aje. My dear, nikaenda kwenye kibanda cha kutolea cha pesa, nikaituma ile hela. Siku ile machozi yalinitoka pale. Nikamwambia Mungu, hapa sijakuelewa. Nikarudi kwenye maombi nimenyong'onyea namna hii. Mungu akanisemesha akaniambia, hakuna aliyepanda kwa machozi, machozi akabakia kwenye uso wake. Apandaye kwa machozi atavuna kwa kelele za furaha. Nikapata nguvu, nikaendelea na maombi. Yule ndugu mmoja akanipigia simu kule kwenye nyumba kwamba mama anakuomba uje. Kumbe mama ashaniona nimedhoofika, akajua matatizo ni mengi. Akaniambia, mtani, nakufungulia ukae mwezi huu wote bure, alafu mwezi ujao utamlipa kodi. Nikamwambia mama sawa. Yule kaka akaja, tukaenda siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kuna mtu mwingine nilimfanyia kazi yake ikatoka vizuri ile kazi kwenye vyombo vya habari. Alafu akaniita kunipa shukrani, akanipa bahasha nyembamba, akajua kuna 2000, 3000, 10,000. Kumbe ni dola 400 iko ndani. Tunaenda sawa kanisa. Ile dola 400 nikaribia milioni hivi. Nikaenda kuichange. Na yule aliyenipa ile hela akanipa 5,000 5,000 5,000 5,000. Zikawa ni hela nyingi kweli ukizishika hivi. Na mimi nikaenda kwa Mchaga nimezishika zote, nikamwambia mama njoo hapa. Mama akaniambia, sasa nipe nianzishe biashara yangu ya kuku. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ukurasa wangu ulifunguka. Mungu akaniambia hivi, nunua masofa. Nikanunua masofa kwenye chumba changu. Nunua makapeti, nikanunua kapeti, nikanunua mapazia, nikanunua mapambo. Chumba changu kikawa kizuri mno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini Mungu akanisemesha, Ungeizuia ile sadaka, ungempa ile mama na ingeisha, na ungebakia kuwa mhitaji. Ibrahim angemzuia Isaka, angeendelea kuwa baba wa Isaka, na Isaka siku moja angekufa na jina lake lisingekumbukwa. Lakini Ibrahim alipomtoa Isaka kwenye madhabahu, Ibrahim alitoka madhabahuni akiwa baba wa mataifa mengi. Haleluya! Na katika yeye mataifa yote yatajibarikia. Na mimi Mungu akaniambia, ungeizuia hiyo, usingeitwa baba wa watoto wengi. Kwani mimi si baba yenu? Kwani mimi si baba yenu? Haleluya kanisa. Ingeisha ile hela 50,000 na ingeendelea kuwa mhitaji. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sadaka hii inaonyesha heshima yako kwa Mungu, ukitambua ya kuwa umefadhiliwa. Haleluya. Ukigundua kwamba umefanyaje? Umefadhiliwa. Chochote ulicho nacho, mke, kazi, biashara, umefadhiliwa. Nyumba, mashamba, viwanja, umefadhiliwa. Kwa hiyo aliye na mahusiano na Mungu hatajiuliza maswali mengi Mungu anaposema nataka hiki. Haleluya kanisa. Lakini changamoto nyingine iliyopo ni kwenye familia zile ambazo kwao tokea huko kwenye uzao walitoa sadaka zao kwa miungu mingine. Hiyo changamoto ni kubwa sana kwenye kanisa. Baadhi ya makabila wamekuwa wakifanya hivyo siku zote, hata leo wako wanafanya hivyo. Dada moja ameolewa kule kule, sio huku, ni kule. Akasema alipozaa mtoto wake, mume wake akamwambia tumpeleke kwa bibi. Kwa bibi wapi? Kijijini. Kwa hiyo mwanamke akaenda kwenye kijiji kumpeleka mtoto mchanga ambaye amezaliwa. Akasema niliona kitu cha ajabu sana. Eti nikaambiwa nipige goti hapa, mume wangu akapiga goti kule, afu ile ni kaburi la babu. Alafu anamwaga maziwa pale juu ya kaburi. Wanasema ria kituntu. Ria kituntu ndio nini maana yake mimi sijui. Lakini anayeambiwa hivyo ni mtu aliyeko kwenye kaburi ambaye hajui chochote kinachoendelea katika ulimwengu wa mwili. Na anasema watu wote wa hiyo familia wanafanyiwa ibada za staili hiyo, na sadaka, mbuzi, kondoo zinatolewa kwenye hizo madhabahu. Sasa hao watu hao tukiwakuta kwenye kanisa leo ndio wanaosumbua kanisa, kwa sababu misingi yao imejengwa kwenye madhabahu za miungu mingine. Mioyo yao ipo kule. Kwa hiyo wanachokitoa kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai ni kwa sababu tu wamesikia mchungaji anasema, ni kwa sababu tu ndani yao tu wanaona pia wakaonekana tu kwamba nao wanatoa, lakini sio kwa mioyo yao. Biblia inasema kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Tunaenda sawa kanisa. Wanaoheshimu Mungu, wanaojua vitu vyote ni vya Bwana, hawasitisiti. Hata wakiambiwa watoe kitu gani kwenye familia, watatoa. Familia kama hizo zimebarikiwa, watoto wao wamebarikiwa, hawapambani, hawasahauliki. Kila mahali wanapokwenda wanakumbukwa, wanaonekana. Kwa mama mmoja nilikutana naye kawa ananiambia, mtumishi, kila ninapokutana na rais anaambia, mbona wewe kila nikikukumbuka nikuteue kuwa mkuu wa mkoa na kusahau? Yaani akikutana na mheshimiwa rais ndio rais anakumbuka. Ulikuwa kwenye mawazo yangu wakati nateua, lakini ghafla nimemaliza kuteua. Hautosahaulika katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni aina tofauti tofauti za sadaka ambazo Mungu anatamani uzitoe, lakini ni kwa ukamilifu, sio kwa unyonge. Kwa hiyo tunapojiandaa kwa ajili ya sikukuu ya mavuno, tafakari sana na kuona kwamba Mungu amekupa mlango wa mafanikio kwenye maisha yako. Ni wewe tu unashindwa kuona huu mlango, na funguo yake inawezekana uko nayo mikononi mwako, lakini unashindwa kufungua huu mlango. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna maombi hapa ambayo nataka tuombe. Ombi la kwanza ni kuomba toba mbele za Mungu. Kuna mengi ambayo yanapita kwenye maisha ambayo wala hatukupaswa kuyapitia. Lakini pia kuna matukio, sijui niongeje hili, ni watu wanaoishi kwenye adhabu za makosa wasioyajua. Yaani kuna makosa ambayo wewe haujui yalifanywa na nani na kwa nini, lakini unaishi maisha ambayo wewe mwenyewe.